Odi wachunga msiwe na woga, Bethlehemi upesi, Bethlehem jenas, alimozaliwa Mwokozi wetu. Na mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, leo ni tarehe 25, siku ya Christmas, ambapo Wakristo popote duniani tunaadhimisha tukio kubwa kabisa la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukio la kihistoria ambalo lilitokea zaidi ya miaka 2009 iliyopita. Nipo katika safari ambapo naelekea mji wa Dodoma kwenda kukuletea nyimbo nzuri, ambapo huko kuna waimbaji wamejitayarisha kabisa kukuimbia siku ya leo, siku ya Christmas. Sitaki niwataje, nitakapofika Dodoma basi utaweza kuwaona na nitaweza kuwatambulisha kwenu kwamba ni waimbaji wa kwaya ipi na kutoka kanisa lipi. Ungana nami Festus Makerubi nikiwa na piga picha wangu pale Heri Kisoki, vile vile dereva ambaye anatuendesha ni mwalimu wangu wa kwaya, maana nilifundisha mimi, nimesoma kwa mambo ya kwaya, ni muziki muziki hivi, alikuwa pamoja naye ni mwalimu Fidelis Kashumba, ndio ameshikilia usukani kutupeleka katika mji wa kihistoria, mji wa Dodoma, ambapo leo hii basi TBC1 tunakuletea shamra shamra za Christmas tukiwa katika mji huo wa Dodoma. Tunaelekea Dodoma hivi sasa. Pengine ni kitu gani ambacho unawaahidi watazamaji wa TBC1 siku hii ya leo ya Christmas, tutakapofika pengine watakifurahia zaidi?
Mimi cha kuahidi ni hiyo kwamba kama tunavyoimba siku zote kwamba mpaka miisho ya dunia. Tumetoka Dar es Salaam tunaelekea Dodoma, ni sehemu moja ya dunia ambayo tunaenda sasa kuona kwamba huyu Bwana anasifiwa napo huko Dodoma. Sifa za Mungu ziko pote. Tungekuwa na uwezo wa kuzunguka dunia nzima tungefanya hivyo, lakini uwezo wetu unatufikisha Dodoma ambako tutaona jinsi wanavyojiandaa na kumsifu Mungu katika tukio hili la leo na la kumsifu Mungu. Tunazo kwaya nyingi hapa nchini, lakini kwa safari hii tumeona kwamba tuone na Dodoma huko kwamba sifa za Mungu zinaendelea kutolewa na tushirikiane na wote kuona jinsi hawa wanakwaya walivyojiandaa kwa uimara kabisa kuweza kutumia kipaji chao cha kumsifu Mungu na kuimba vizuri, tukiwa na imani wanavyoimba vizuri wanamsifu Mungu na wanakuwa wana mesari maradufu.
Juu angani, Mtazamaji, ni siku ya pekee, ni siku ambayo imeugusa moyo wangu, imeugusa moyo wako. Siku ya kuzaliwa Mungu tunaye, tunatembea naye hivi. Mimi natembea kwenye gari, tupo naye hata sisi hapa kwenye gari, mtoto Yesu hapa analia. Basi ni siku ya pekee kabisa.
Mjomba vipi, umechelewa kuamka?
Bwana, Dodoma kuzuri sana.
Au kuku wa chako nchako? Karibu sana.
Tuna siku ya leo, siku ya Christmas unajua.
Au sio?
Basi acha tuwahi kanisani.
Sawa kaka. Sawa.
Merry Christmas. Heri, heri, heri ya Christmas, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Leo ni siku kubwa kabisa, siku ya Desemba 25 mwaka 2009, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa na dunia nzima inashangilia.
Nimetoka jijini Dar es Salaam kilomita zaidi ya 420. Nipo katikati ya nchi ya Tanzania, Dodoma, na kula Christmas. Na hiki ni kipindi cha kwaya maalum ya Christmas ambapo tunaimba na waimbaji mahiri kabisa kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege, wenyewe wanajiita K Ndege. Hawa si wengine ni waimbaji wa kwaya ya Mwenye Heri Teresa Ledokoska Kiwanja cha Ndege. Ndio siku ya leo watakuporomoshea mziki wa Krismasi. Hakika mtazamaji wangu utabarikiwa katika siku ya leo, siku ya kuzaliwa Mungu muumba mbingu na nchi. Ninayekuletea kipindi hiki cha nyimbo maalum za Krismasi, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, nikiwa na mpiga picha wangu mahiri kabisa pale Heri Kisoki. Kwa pamoja basi tuko hapa bega kwa bega na waimbaji hawa kukuletea nyimbo nzuri kabisa za Christmas. Waimbaji shangilieni, Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa. Haya basi, mtazamaji wa TBC1 umeweza kuvisikia vigelegele hivyo, ni kuashiria kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa kweli kweli katika lile hori la kulishia ng'ombe. Hivi sasa nawakaribisha waimbaji hawa waweze kukuimbia wimbo mzuri kabisa wa Furaha Kuu. Furaha Kuu. Basi wimbo huimbwa kwa lugha mbalimbali duniani na hata kwa lugha ya Kiswahili. Wimbo huu unaimbwa hii leo na waimbaji hawa wa Mwenye Heri Teresa Ledokoska kutoka parokia Kiwanja cha Ndege, na hapa ndipo katika kanisa kuu la Paulo wa Msalaba kutoka jimbo la Dodoma.
Pigeni vigelegele maana Bwana Yesu amezaliwa. Ndio furaha kubwa kabisa hapa duniani leo hii. Wakristo na wasio Wakristo wanaadhimisha tukio kubwa kabisa la kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ameshuka toka juu mbinguni na kuwa binadamu, lakini akabaki kuwa Mungu kamili. Huyu si mwingine ni mfalme wetu Yesu Kristo. Amezaliwa siku hii ya leo na amekuja kwa ajili ya watu wote. Ameleta furaha kwa wapagani na wenye dini, wampokee kwa sababu hakika yeye ni mwana wa Mungu. Umewasikia waimbaji hawa mahiri kabisa wa kwaya hii ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska kutoka K-Ndege wanaita wenyewe hapa mjini Dodoma, wakikuimbia nyimbo nzuri kabisa za sikukuu hii ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na mimi hapa niko tayari kukuletea mazuri kabisa ambayo wameweza kukuandalia katika siku hii ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amekuja kuukomboa ulimwengu katika dhambi. Waimbaji, tushangilie tukio hili la kihistoria kabisa ambalo tuna furaha kubwa ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Pigeni makofi na vigelegele. Haya, umesikia vigelegele hivyo vizuri kabisa kutoka kwa waimbaji hawa wakiimba ndani ya kanisa kuu la kihistoria la Paulo Msalaba lililopo kando kando ya reli ya kati. Hivi sasa wanakuja na wimbo mwingine mzuri kabisa. Mama, unaitwa nani?
Isabela Agustino.
Leo ni siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe umempokeaje mfalme ambaye ameshuka toka mbinguni hii leo?
Nimempokea kwa furaha sana kwa sababu mtoto Yesu ameniweka maisha yangu mazuri sana.
Nafurahi sana.
Katika siku hii ya leo umetayarisha vitu gani pengine vya kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu hii?
Vitu mbalimbali, mbuzi, ng'ombe. Karibuni sana.
Haya mtazamaji, mimi naendelea kuongea na waimbaji mahiri kabisa wa kwaya hii ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Unaitwa nani?
Naitwa Kevin Praygod.
Unaona watoto wadogo kabisa wanamtumikia Yesu kwa njia ya uimbaji. Haya, wewe umejiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nimejiunga 2009, mwaka 2009.
Leo amezaliwa mtoto Yesu. Tuelezee furaha ulio nayo na jinsi gani ulivyompokea mtoto Yesu.
Furaha niona nimempokea mtoto Yesu kwa kuwa leo Krismasi. Nimeamua kuja kanisani na kuja kumuungamia Mungu wangu.
Hebu tuimbie wimbo wote ambao unaupenda wa Christmas.
Furaha kuu duniani kazaliwa Bwana, haleluya, shangilia, dunia na mbingu, dunia na mbingu.
Jamani, itikieni basi kidogo. Haya basi, mtazamaji, unaweza kuona jinsi gani vijana wadogo kabisa wamepata kitalanta kutoka kwa Yesu ya kumwimbia ambaye yeye amezaliwa hii leo. Ni siku ya pekee, ni siku ya furaha. Ninaye Mwalimu Kashumba ambaye pia ni mlezi wa kwaya hii ya Maria Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Katika sikukuu hii ya Christmas, mwalimu, wewe ukiwa ni mtunzi mashuhuri wa muziki wa kanisa Katoliki hapa nchini Tanzania na Afrika, unaizungumziaje siku hii ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo?
Na tunamshukuru Mungu hasa kwamba mwaka huu ameweza kufika hapa Dodoma, na ni historia kwamba waimbaji wa Maria Ledokoska wameweza kuimba kwa ajili ya kumsifu Mungu na kushirikiana na dunia nzima kwa ajili ya kumsifu Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Leo Mungu ameshuka toka mbinguni na ameubeba umwili na amekuwa binadamu na anatembea kama sisi na mimi, kama mimi na wewe tunavyoonekana. Hii ni ishara gani ambayo tunaiona?
Hii ni ishara ya kwamba Mungu mpango wake wa kuwa pamoja nasi kwa maana ya Emmanuel ndiyo hali halisi, na inaonyesha kwamba kwa upendo wake Mungu pamoja na ukuu wake amekubali tuwe pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wote anatukomboa hapa duniani. Kwa hiyo tumtukuze, tuzidi kuomba msaada wake, atusaidie, uwepo wake hapa tuutambue, uwe msaada katika maisha yetu ya kila siku.
Kwa hii inaonekana ni kwaya pekee yake ambayo inaimba nyimbo za zamani kabisa za Christmas ambazo zinaonekana zimesahaulika. Pengine nini mtazamo wako kuhusiana na nyimbo hizi za zamani?
Kwa kweli mtazamo wangu ni kwamba kama mshauri wa kwaya hii, kitu kimoja ambacho tumekuwa tunahitaji kwa waimbaji wa siku nyingi, tumekuwa na siku hizi wanaita ombwe, vacuum, utupu wa aina fulani, tunakosa nyimbo za zamani. Wakristo ukiwahoji watu wa umri wanasema kwamba bila kuimba Gloria mbali kule nasikia, huwezi kusema kwamba hii ni Noel, ni Christmas. Kwa hiyo kwa mkakati uliowekwa na kwaya hii pamoja na uwezo wake katika nyimbo za sasa, lakini wamejiimarisha kwamba hata upande mwingine wamemaliza ile kiu ya waumini wengi wa siku za zamani walikuwa wanasubiri nyimbo kama hizi za zamani.
Ukiwa mwalimu na mtunzi, ni wimbo gani ambazo kidogo waweza kutoa kidokezo kidogo ambao kaimba kidogo tu walao kutoa watu wakafurahi kidogo mwalimu?
Kwa kweli nyimbo ni nyingi, lakini mmoja naweza nikasema kwa mfano ule unaoimba Zanena, waumini furahini, mkombozi, mkumbusheni, mkumbukeni.
Walao kidogo tu toa ubeti wote ule.
Kwa hiyo wimbo ambao unagusa kwamba kwa kuzaliwa kwake leo ni siku ambayo kwa kweli wote sauti naweza nikatoa, lakini kwa furaha nilionayo na kwa kuwa najua wako waimbaji wa Maria Ledokoska wamejipanga sauti zote nne, siwezi kuziimba. Utasikia mwenyewe kitu ambacho tumeandaa kwa kweli.
Haya mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki kipindi cha kwaya maalum ya Christmas, na nipo katikati nchi ya Tanzania, hapa ni Dodoma. Tunakula Christmas na waimbaji wa kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska iliyopo kiwanja cha ndege.
Hakika mtazamaji wa TBC1, zanena kengele za juu, leo amezaliwa mwana wa Mungu, na wimbo huu umeweza kuimbwa kwa karne nyingi kabisa. Na leo hii basi waimbaji hawa mahiri wa kwaya hii ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska kiwanja cha ndege wameweza kukuimbia wimbo huu vizuri kabisa ndani ya kanisa hili la kihistoria la Paulo Msalaba hapa mjini Dodoma, leo ikiwa ni siku ya Christmas. Mtoto Yesu amezaliwa, kila nyumba naona pale ni furaha, ni shamra shamra, kwa sababu amezaliwa Mungu duniani. Na waimbaji hawa unaweza kuona kabisa wako tayari tena kukupa ujumbe wa Christmas, siku ya Noeli.
Ni wachunga msiwe na oga Bethlehem. Mtazamaji wa TBC1, hizi ni furaha kubwa kabisa za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Mungu ameshuka toka juu mbinguni na ameshuka, amekuja duniani, amekuwa mwanadamu kama mimi na wewe, isipokuwa yeye ni Mungu. Na hiki ni kipindi cha nyimbo maalum za Christmas ambapo tunaimba na waimbaji mahiri wa kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska kutoka parokia Kiwanja Ndege hapa mjini Dodoma. Ninaye mwenyekiti wa kwaya hii, nakuomba uamke kidogo. Ninaye mwenyekiti wa kwaya hii ambaye sogea. Bila shaka mtazamaji wangu uweze kumuona mwenyekiti wa kwaya hii amependeza siku ya kuzaliwa kwake, amevaa tai yake nzuri kabisa. Mwalimu, unaitwa nani?
Naitwa Marcelius Gieda.
Hebu tuelezee furaha yako ulionayo moyoni mwako ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kuja mkombozi wetu Yesu Kristo ambaye amekuja kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu pamoja na kutuweka upya katika maisha yetu ya kila siku.
Kwaya ya Mwenye Heri, kwaya yako ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska Kiwanja Ndege ina historia gani katika kuziimba hizi nyimbo za zamani za Christmas?
Historia iliyo kubwa ni kwamba katika nyimbo zote ambazo tumeweza kurekodi kama kwaya, tumeweza kurekodi nyimbo ambazo zote ni za kisasa, lakini tumeona si vibaya na kuwakumbuka wazee wetu walipoanza baada ya kutuzaa sisi, walipokuwa wametoka zamani, tuweze kuwakumbuka na kuenzi. Hizi nyimbo ni special kwa ajili ya kuwaenzi wazee wetu wa nyuma na tuweze kuungana nao zaidi. Naomba wote kwa pamoja tushirikiane katika kumwimbia Mungu, na hasa kwa wazee wote ambao walishakuwa waimbaji zamani, tuweze kuunganika pamoja kumtukuza Mungu tukiwa na furaha kuu ya kuzaliwa Kristo.
Mimi binafsi nakutakia Christmas njema pamoja na familia yako na waimbaji wote wa Maria Teresa Ledokoska.
Asante, nashukuru na kwako pia.
Mtazamaji, usipocheza kwa Yesu utacheza kwa nani? Basi mimi naungana na waimbaji hawa wa kwaya hii ya Maria Teresa Ledokoska Kiwanja Ndege kumchezea Yesu. Upesi bum, bum, bum. Basi nisimalize uhondo wenyewe wako kucheza tena hapa ukufurahishe, maana tunamchezea Yesu aliye hai, yeye aliyezaliwa leo ni siku ya pekee kabisa. Waimbaji, hebu jamani shangilie siku. Nimecheza vibaya? Mbona mnishangilie? Haya basi.
Unashangaa leo siku ya Christmas inapewa sahani ndogo. Mama, nini na njaa kubwa, umenipa sahani ndogo nitashiba kweli? Haya basi nipakulie tu hivyo. Hii inatosha, nipakulie tu, hii inatosha. Jamani, leo ni siku ya Christmas. Baada ya kuimba sana sasa hivi tunapata tuko kwenye karamu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa karamu sentini.
Unatosha, unatosha sasa. Natosha. Nakula mpunga. Asante sana. Mtazamaji, leo ni siku ya Christmas, lazima sasa tumeimba mno. Sasa hivi tuna Yesu amezaliwa, tunakula baada ya kupata cha kiroho zaidi, sasa tunakula chakula kizuri cha mwili sasa. Maana baada ya Christmas ni karamu, tunaendelea kula na kupata vinywaji. Tupo katika parokia ya kiwanja cha ndege, hii ni parokia ya Bikira Maria, mwenye heri Bikira Maria Ledokoska ndio ameandaa karamu hii, na tuna kama unavyoona tunabugia bugia hapa.
Nimeshamaliza kula.
Joseph na Maria walienda Bethlehemu, siku zikatimia, akamzaa mwana. Nguo wakamvika, wakamlaza katika hori, wachungaji wakiwa makondeni usiku. Malaika wa Bwana akawatokea, utukufu wa Bwana ukawaangalia, pande zote wakashikwa hofu. Akawaambia, msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga kavikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika, jeshi toka mbinguni wakimsifu Mungu. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika, jeshi toka mbinguni wakimsifu Mungu. Malaika wa Bwana akawatokea, utukufu wa Bwana ukawaangalia, pande zote wakashikwa hofu. Akawaambia, msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa.
Hakika mtazamaji wa TBC1, leo ni sikukuu ya Noeli ambapo Yesu Kristu mwana wa Mungu ameshuka toka juu mbinguni, yupo duniani akitembea na sisi. Tumetoka kanisa kuu la Paulo wa Msalaba lililopo katika mji huu wa Dodoma, na hivi sasa nipo ndani ya kanisa la Maria Teresa Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, parokia ya Kiwanja cha Ndege iliyopo nje kidogo ya mji huu wa Dodoma. Tunaendelea kuimba na waimbaji hawa mahiri kabisa wa kwaya hii ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Hiki ni kipindi maalum cha kwaya maalum ya Krismasi ambapo TBC1 tunakuletea ujumbe wa Krismasi, waimbaji hawa wakikuhubiria habari za kuzaliwa kwa Yesu, siku ya furaha ambayo dunia hakika inashangilia tukio hili la pekee yake kabisa na la aina yake hapa ulimwenguni. Waimbaji wako hapa wakiendelea kutumbuiza wimbo huu mzuri kabisa, Jongeni wa Kristo. Ni vizuri nikiwaachia waweze kukupa habari nzuri kabisa za ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyeshuka toka juu mbinguni na kuwa mwanadamu. Heri, heri ya Christmas, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, leo ni sikukuu ya Noeli ambapo Mwokozi wetu Yesu Kristo amezaliwa duniani, yeye amekuja kuikomboa dunia. Hiki ni kipindi cha kwaya maalum ya Christmas Ambapo leo hii basi nimekuletea waimbaji mahiri kabisa wa kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, parokia ya Kiwanja cha Ndege hapa mjini Dodoma, ndio leo kuletea nyimbo hizi maalum za Christmas, siku ya kuzaliwa, siku ya Noeli. Shukrani za dhati ziwaendee walimu wa kwaya hii walioandaa nyimbo hizi za Christmas, kipindi maalum. Niliyokuletea kipindi hiki cha Christmas, mimi ni Festus Makerubi, mpiga picha wangu pale ni Heri Kisoki. Kwa pamoja tunakutakia Christmas njema na mwaka mzima wa 2010 uwe kwako ni kusherehekea tu siku zote sikukuu ya Krismasi. Asante na kwaherini.